Ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka.
Yes.
Kuna watu ukimuuliza mara ya mwisho kukesha ni lini, hakumbuki. Narudia, Luka 21 aya ile ya 36, neno la Mungu linasema, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka.
Ndio.
Ni lazima mtu aliyeokoka aombe. Ni lazima mtu aliyeokoka haweze kukesha na kuomba.
Yes.
Ni lazima mtu aliyeokoka afunge.
Ndio.
Ni lazima mtu aliyeokoka asali.
Yes.
Ni lazima mtu aliyeokoka asome neno.
Ndio.
Haya ni maneno ya Kristo kupitia mtumishi wake Luka.
Amina. Ndio.
Anaandika habari hizi.
Yes.
Anasema basi kesheni, kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka.
Ndio. Yes. Yes.
Kwa hiyo ni lazima tukeshe. Kumbe kukesha, hata wao walikesha. Kama wao walikesha, sisi ni nani tusikeshe? Amen. Acha twende tukamalizie sasa mahali hapa. Tumalizie mahali hapa ili twende tukamwinue Bwana. Marko 14 mstari wa 38.
Marko 14 na ule mstari wa 38.
Anza 37.
37 Biblia inasema Naja anasema Akaja akawakuta wamelala usingizi.
Ndio. Akaja. Ndio. Ndio.
Akawaambia Petro, je, Simoni, umelala?
Ndio. Ndio.
Ukuweza kukesha saa moja?
Simama hapo hapo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Marko 16 mstari wa 37. Hapa panazungumza kwa habari ya siku ile ambapo Yesu msaliti wake alikuwa sasa yuko tayari kwenda kumsaliti ambaye ni Yuda.
Ndio.
Kwa hiyo mahali hapa wakati Yuda anajiandaa kwenda kumsaliti, tayari mwana wa Adamu ambaye ndiye Yesu Kristo ameshaona mbele kuna mauti, mbele kuna mateso, mbele kuna adha kubwa. Wakati anaenda pale mbele kuwaona wanafunzi wake ambaye alikuwemo Petro na Yohana pamoja na Andrea. Ukisoma Marko 14:37 neno la Mungu linasema akaja akawakuta wamelala usingizi. Akamwambia Petro, je, Simioni umelala? Hukuweza kukesha hata saa moja? Wakati ule Yesu anawafuata wanafunzi wake, anakuta usiku ule wamelala. Akamwambia Petro, wewe Simioni, hujaweza kukesha hata na mimi hata lisali moja. Angalia mstari wa 38. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni. Roho ilazi ila mwili ni dhaifu. Wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni. Kumbe kuna wakati tunaingia majaribuni kwa sababu hatukukesha kwa kuomba. Kumbe kuna wakati tunaingia majaribuni kwa sababu hatukuomba. Angalia, Yesu anamwambia Petro, haujaomba na mimi hata lisali moja. Anasema kesheni mkiomba, maana hamjui siku wala saa mwana wa Adamu atakapokuja. Anasema ombeni, anasema kesheni mkiomba, maana shetani amepanga kuwapepeta kama ngano. Nataka nikwambie wewe uliokoka, acha kuchezea wokovu. Simama na Bwana, simama na maombi, funga na kuomba. Shetani amepanga kukupepeta kama ngano. Oh, Yesu akamwambia Petro, oh, nimekuombea imani yako isitindike. Nami usiku wa leo ninakuombea imani yako isitindike, ukawaimarisha ndugu zako, muimarishe mume wako, waimarishe watoto wako, waimarishe majirani, waimarishe wapendwa wenzako.
Ndio. Amen.
Nataka nione ukipiga makofi na vigelegele.
Yes, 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 Yes.
Piga makofi na vigelegele. Kumbe Kuna wakati unaweza ukaingia kwenye majaribu kwa sababu haujakesha ukiomba.
Ndio.
Kuna watumishi wengine akiingia kulala, akitaka kabla hajalala, akisema aombe, anaomba dakika 3. Akiomba dakika 3, anaomba akiwa anapiga miayo, alafu anarudi kulala. Yesu anasema, Petro, ewe Petro, haujaomba hata sali moja na mimi. Kesheni mkiomba, ninakuombea kuanzia sasa. Usiwe kuomba tena dakika 5, omba kuanzia lisali moja na kuendelea, maana hilo ndilo alilolitaja Yesu. Anasema ombeni na mimi hata lisali moja kwa jina la Yesu. Oh, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Somo hili linasema kuvuka, lakini huwezi ukavuka bila kuomba. Huwezi kuvuka bila kuomba. Kinywa kinaumba, lazima uombe. Biblia inasema kifo na mauti, uzima na mauti upo katika kinywa chako, upo katika ulimi wako. Ni lazima uombe wewe, ni lazima ujitabirie mazuri wewe. Nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe, ambaye unaweza ukatamka ukasema, ninavuka salama, ninavuka salama, ninavuka salama, na kweli ukavuka salama sawa sawa na imani yako. Niko mahali hapa kukwambia tunavuka salama, tunavuka salama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Iwe ni kwa kuomba tutaomba, iwe ni kwa kusali tutasali, iwe ni kwa kufunga tutafunga, lakini ni lazima tuvuke salama.
Amina. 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 Ndio.
Hebu vuka salama kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati unavuka usisahau kuvuka na ndoa yako. Wakati unavuka usisahau kuvuka na watoto wako. Acha nimalizie neno la mwisho hili. Sikia. Tunapoenda kushika mwaka mwingine, ni mwaka wa matengenezo. Unaangalia toka mwezi wa 12 mwakani mpaka mwezi wa 12 huu tunaenda kushika wa kwanza ambao tunaenda kushika mwaka mwingine. Ni wapi ambapo sikufanya vizuri? Ni wapi ambapo nilimkosea Mungu ili nisije tena nikamkosea? Ni wapi ambapo sikufanya vile ambavyo Bwana anataka ili nikafanye vile ambavyo Bwana anataka? Kwa sababu neno la Mungu linasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Tafasiri ya neno wanitafutao kwa bidii wataniona, kinyume chake au tafasiri yake ni kwamba wanaomtafuta Mungu kwa bila bidii hawawezi kumuona. Kwa hiyo ni lazima ujichuje, uangalie mwaka huu ninauacha, ni wapi nilipoanguka, ni wapi nilipokuwa nimekosea, ni wapi ambapo sikufanya vizuri, ukatengeneza. Halafu kisha tengeneza, unamwambia Bwana, ninapoenda kuanza mwaka mwingine, nianze na mambo mapya, nianze na nguvu mpya, nianze na uelewa mpya. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Eme haitoshi, ongeza eme nyingine ya imani. Hiyo haitoshi, ongeza nyingine ya imani. Ongeza tena ame ya imani. Hebu tumzomee shetani. Haya, 1 2 3, mzomee shetani. Haya, tuwazomee wachawi, tuwazomee wachawi. Nikwambieni kitu, wewe mshike tu Yesu. Ukimshika Yesu natosha. Haina haja hata kupigizana kelele na mchawi. Mimi wachawi naitaga mende tu, kunguni, viroboto, nikipita na kanyaga tu. Au nafikiri ninapozungumza wanisikii? Huu ni mwezi wa ngapi niko mahali hapo? Unafikiri hawajaenda kwenye biringi? Unafikiri hawajapeleka jina langu wewe? Haya. Haya. Sikia nikwambie, jina langu wamepeleka kwenye biringe, lakini wanaona inatoka moto. Na tumeshajisacrifice na Yesu kwa kwamba haturudi tena nyuma, tunasonga mbele. Oh, kama Rutu, tunasonga mbele kama Rutu, haturudi nyuma wala hatugeuki nyuma kama mke wa Lutu, maana tukigeuka nyuma tutageuka nguzo ya chumvi.
Kwenye vilinge.
Amina.
Halafu akisema bwana, tukiangalia namna hii tunaona mwana kondoo pembeni.
Yes.
Mwana kondoo namjua wewe Mwana kondoo ni Kristo aliye hai.
Kabisa.
Mwana kondoo ni Kristo aliye hai. Oh, haleluya.
Yes.
Sijisifu kwa sababu mapepo yananitii.
Wewe.
Ninajisifu kwa sababu ninamjua Bwana.
Amina.
Ninajisifu kwa sababu jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Haleluya. Hatujisifu kwa sababu tunajua kuhubiri.
Ndio.
Hatujisifu kwa sababu mapepo yanatutii.
Ndio.
Hatujisifu kwa sababu wachawi wanatuogopa.
Ndio.
Tunajisifu kwa sababu tunamjua tuliyembeba. Hebu mjue, mjue, mjue. Hapo ndipo kulipo na password. Tukatembea tu namna hii.
Tembea kibosi.
Hata kwenye vilinge wakitega mitego wanashangaa unavuka.
Unatembea
Wakitega mitego wanashangaa unavuka. Halafu wanasema yule namna gani yule? Yule namna gani? Kumbe uliyembeba, ayayayayayaya. Umembeba mwenye mamlaka.
Ndio.
Siku moja nitawafundisha namna ya kumjua Yesu.
Amina. Yes.
Ninapokuambia kwamba mjue, pokea nafsi yako, nakomboa na ufahamu wako, nakomboa na ufahamu wako, nakomboa akili zako, nakomboa akili zako. Pokea akili zako, pokea akili zako kwa damu ya Yesu. Naweka alama ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante Jehova, asante Roho. Naona shetani anavyotesa vijana, eh? Shetani anavyotesa vijana.